Katika kliniki hii ya nywele mjini Nairobi, matibabu ya kipekee ya kuotesha nywele kichwani hufanyika.
Okay. Yeah, it's just that my hair, I'm just a bit.
Ni mwaka mmoja sasa tangu Lilian kuanza matibabu ya kuotesha nywele, na leo daktari anaangalia jinsi anavyoendelea.
You have to be in touch.
Mbinu inayotumika kuotesha upya nywele kichwani inaweza kulinganishwa na jinsi mkulima anavyovuna mbegu kutoka upande mmoja wa shamba lake na kupanda upande mwingine.
Ilibidi tumemnyoa huku nyuma kabisa na tukaharvest zile hair follicles in a way that hakuna mtu atajua kwamba hapa nyuma tulipunguza nywele zake. Kisha tukakuja tukazipanda hapa mbele.
Hata hivyo, matokeo siyo ya papo kwa hapo, kwani huchukua muda kabla ya mizizi ya nywele zilizopandwa upya kuanza kuota.
Na tunaambia mteja inachukua miezi 6 hadi mwaka zile nywele kuja vile anavyotaka.
Tatizo la kupoteza nywele kichwani halichagui jinsia. Kwa kawaida kuna watu ambao hupata vipara kutokana na kurithi maumbile ya kifamilia na zaidi huwa wanaume. Hata hivyo, wanawake ndio hupoteza nywele zaidi, hasa kutokana na mitindo wanayotumia kurembesha nywele zao.
Tatizo yangu ilianza wakati nilikuwa nikishuka nywele yangu ilikuwa mrembo sana, lakini sasa after miaka 5 nikaanza kuona nywele sasa imeanza kukatika hapa, na hata nikijaribu kuifunika haifuniki.
Kabla ya kupata matibabu, ilimbidi Lilian kutafuta mitindo ambayo ingemsaidia kuficha upara wake. Lakini pia kuna sababu zingine ambazo husababisha wanawake kuathiriwa zaidi.
Vitu ambazo wanatumia kama dawa za kupanga uzazi ama pia hormonal changes ambazo zinasababisha nywele kuanguka.
Huenda wengi wakahoji usalama wa teknolojia hii.
Hakuna madawa ambayo tunahitajika kutumia ili kumfanya kama zile tunaita anti-rejection medication ambazo mteja lazima akunywe kwa maisha yake yote.
Huduma hiyo ni gharama ikizingatiwa kuwa kuotesha mzizi mmoja tu wa nywele kichwani ni shilingi 150 na pia inahitaji uvumilivu. Lakini kama asemavyo Lilian, baada ya dhiki ni faraja.
Dream yangu ilikuwa kuwa na afro kama ya Margaret Kenyatta. Wacha niseme hivyo kwa ukweli.
Kila siku watu wenye matatizo ya kupoteza nywele hukalia kiti hiki wakiwa na matumaini ya kurejesha nembo ya urembo wao kichwani. Gladys Kigo, Citizen TV, Nairobi.